Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka mabinti kucheza salama katika kipindi hiki cha ujana, kwani utafiti unaonyesha asilimia 40 ya wanawake wanaohangaika kupata watoto na wengi wao wanabakia na masononeko kwa sababu wakati wa ujana wao walicheza vibaya, ikiwemo kutoa mimba kipindi cha ujana wao. Senyamule ameyasema hayo aliposhiriki Kongamano la Wanawake wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM lililofanyika chuoni hapo.
Na mimi najua hapa wasichana wako wengi, lakini nilikuwa nawaza kwa walio hapa hapa wengi watakuwa ni mwaka wa kwanza, kwa sababu pili, watatu wale tayari wanajiita ni wataalamu wazoefu, wanajiona ni werevu, hawahitaji hata kuambiwa kitu na mtu. Huo ndio ujana, lakini wanasema ujana maji ya maji ya moto. Sasa ule ujana ukiuchezea vibaya ndio maji ya moto tunakuja kuyaona. Lakini tunasema cheza, lakini cheza salama. Cheza mpira, lakini cheza salama. Nenda mziki, lakini nenda salama. Usiruhusu ukacheza afu ukacheza hovyo. Hizi mimba zinazosemekana zinatolewa tolewa sana, asilimia 40 ni kubwa. Nilikuwa naambia hapo wataalamu hapa, kuna mtu alifanya utafiti kidogo wa kujaribu kuwaongea na wanawake wengi ambao hawajajaliwa kupata watoto. Sio wote, lakini wengi walioulizwa walikuwa na masononeko na maumivu ambayo hawawezi kuyaeleza kwenye jamii wala mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wali attempt mambo ya kutoa mimba, wengi walifanya vitu vingine. Sasa asipopata mtoto hawezi kumwambia kwa kweli nikiwa kijana nilitoa mimba 3. Hawezi kusema. Lakini anateseka, anaumia, anasema afadhali ningeitunza ile, angalau leo ningekuwa na yule mmoja. Afadhali nisingetoa ile, leo ningekuwa na watoto wawili. Sasa nyie leo mmepata bahati ya kufundishwa ili mjue namna ya kujikinga. Lakini unaweza usifanye mapenzi ngono isiyo salama kama ni mtu mwenye bidii. Watoto wa siku hizi ni wavivu mno, profesa. Yaani hawa watoto, mimi nilikuwa na binti amekuja pale kwangu kafikia anaenda kati ya vyuo vyetu hapa Dodoma, wazazi wake akasema maana kwa kufikia mfikia kwako. Yaani amefika hapo kakaa wiki akiwa anatafuta chumba huko kwenye chuo anachoenda. Unajua ninatoka asubuhi na mwacha amelala ameweka maiki masikioni. Narudi jioni nakuta bado kalala kaweka maiki masikioni. Nikila naye mezani namwambia umeingia hata jikoni? Asa Sasa kwa sababu sikai naye muda mrefu nikasema nisianze harakati nyingi za kugombezana na mtu ambaye anapita tu hapa. Nikamwambia basi kesho na hamu ya kuona nani unavyopika. Hebu ingia jikoni upike na wenzako kama utani. Narudi kama aliingia jikoni, hakuingia, ameshinda chumbani. Ukiwa namna hiyo ni mvivu, lazima utapata mihemko na utaingia kufanya matendo yasiyo na sababu, kwa sababu huna mahali unatumia nguvu yako, nguvu yako utaipeleka mahali kusiko salama. Mmenielewa watoto wangu? Sasa kuelewa ni jambo moja, lakini kuchukua hatua ni jambo jingine.
Awali, makamu wa rais wa chuo hicho Mwanida Masud amesema kuwa lengo kuu la kuandaa kongamano hilo ni kuhuisha fikra na mtazamo wa mabinti wanaosoma chuo hicho, huku makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Lugano Kusiluka akisema kuwa ataendelea kuunga mkono juhudi za kuwajengea uelewa wasichana kwenye chuo hicho.
Au lengo kubwa la kongamano hili ni kuleta chachu ya mabadiliko ya kifikra na kutengeneza viongozi bora wanawake hapo baadaye, na wewe ukiwa mfano. Pongezi kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna lengo la kuelimisha wanafunzi juu ya afya ya uzazi kama Dr. Mashola alivyotueleza. Lakini pia tuna lengo la kuleta maisha stahiki kwa ajili ya wanafunzi kuishi vyema chuoni na kutimiza lengo mama ambalo ni taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kusema hayo nitakuwa nimesema lengo la kongamano hili.
Na mimi siwezi kuuliza swali la kwamba mnaweza au hamwezi, kwa sababu ninajua kwamba mnaweza, tena mnaweza sana. Kazi yangu kama kiongozi wa taasisi hii ni kuhakikisha kwamba kila anayekuja kusoma hapa anatumia fursa yake kama Mtanzania Kujenga maisha yake, lakini maisha yake yakijengwa, Tanzania imejengwa. Na ndiyo sababu initiative zozote za kuwaunga mkono mabinti kwa kweli huwa nazifurahia sana, na tukio hili limenifurahisha sana, na kama alivyosema anayeshughulikia kitengo cha jinsia, tutakuwa na matukio haya mengi kwa sababu nafsi ya binti yangu mmoja ikipona, Tanzania imepona. Nilipokuwa namsikiza daktari, nilitamani watoto hawa vijana wangu waseme sisi hatutapata madhara yoyote yanayotokana na matendo hayo yanayotoa madhara. Nilikuwa natamani, ila unajua tunaishi in a realistic world. Lakini ninawaasa watoto wangu muwe na malengo makubwa. Sasa vyuo vikuu vya Tanzania, nataka niwaambie, yani niwape mzigo wa kubeba. Vyuo vikuu vya Tanzania vyote ambavyo mmevisikia mpaka sasa, ukiacha chuo kikuu kimoja cha binafsi, hakijawahi kuwa na vice chancellor mwanamke. Na hao wanatoka kwenu, wanatoka kwa kina mama hapa. Tutawapataje? Tutawapataje? Kuwapata ni wao kujitayarisha, wakijua kwamba fursa ziko nyingi, lakini fursa hizi kama ya kwangu ni utumishi kwa ajili ya taifa lako. Tumepewa dhamana kuwa watumishi na tuna wajibu wa kutayarisha watumishi kwa ajili ya Tanzania kwa miaka mingi ijayo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.